Ladies and gentlemen, karibuni sana kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Harakati za Kitaa. Hii ni Vijana Power TV. Mpo na mimi mtangazaji wenu Mary Tadei Sasei. Bwana, leo katika pitapita zetu tumefanikiwa kuweza kumuona mfanyabiashara ambaye anahusika na mambo ya kuuza vitu kadhalika, yani kadhalika I mean. So tungependa kujua mambo mawili matatu kutoka kwake, changamoto anazozipata, na isitoshe msisahau kulike, kushare na kucomment ili muweze kupata update tofauti tofauti. Bro, mambo?
Safi, vipi?
Salama. Leo nimekukuta hapa Mbagala Rangi Tatu ukiwa unafanya hii biashara. Unaweza ukajitambulisha kwanza, wewe ni nani?
Kwa jina naitwa Omari Amiri Mjora. Mimi ni mfanya biashara wa hapa Mbagala Rangi Tatu. Ni yani kwa kifupi nauza bango la urembo, ila kwa kifupi leo nimelipaki pembeni kwanza, nimeamua kutembea na vitu kidogo tu. Umeona?
Ni nini hasa kinachokushawishi? Nini hasa kinachokushawishi leo utembee labda na baadhi ya bidhaa afu uache zile ambazo umeziweka sehemu maalum? Yaani ni nini, kuna tofauti gani kati ya kusema utembeze au ubaki na bidhaa uendelee kuziuza hapo hapo?
Yaani kinachonishawishi, unaona hii hapa kimfano tunauzia humu ndani stendi. Hivi vitu kidogo unaweza kupita kwenye uchochoro, lakini ukishika bango huwezi kupita kwenye uchochoro, lazima uweke sehemu ambayo ni pana. Si unajua tena ndani ya stendi anakuwa magari yanakuwa yanabanana banana sana. Kwa hiyo unavyokushika vitu kidogo unakuwa unapata distance ya kutembea, japokuwa sawa mauzo yake yanaweza kawa yakapungua kidogo, lakini unapata chance ya kutembea.
Na ningependa kufahamu ni nani aliyekuweza kukushauri au kukuhamasisha kwamba bwana fulani fanya moja mbili tatu kuhusiana na hii biashara?
Yani mimi mwenyewe tu binafsi kimtazamo wangu mimi, kwa sababu nishafanya sana kazi kwenye makampuni kibao, lakini si unajua tena ukifanya kazi kwenye makampuni muhindi anakulipa 7,000 8,000. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikaamua tu nifanyaje, nijibunie biashara yangu ili makusudi niweze kuendesha maisha yangu binafsi.
Na pia ni changamoto gani ambazo unazipata kwenye kusema utembeze bidhaa kama hizi? Ni changamoto gani hasa kwa wateja ambazo zinakufanya useme da, yani sema tu ndo maisha, itabidi nifanye hivi?
Changamoto zipo nyingi. Unamkuta mtu mswaki, unaweza kumuuzia mswaki, unamuuzia miwili 500, umeona. Akwambia sasa mswaki saa sita hii wa nini? Mimi nishapiga mswaki. Au anakwambia mimi nina 400, umeona. Sasa unaona ni dharau moja hapo, lakini kwa sababu ni changamoto hizo unazipitia kwenye biashara, lazima upitie changamoto. Kwa hiyo unakabiliana nazo.
Ishi kutokea mteja akawa amekukera kiasi kwamba ukatamani umjibu?
Mida mingine unawajibu, mida mingine unaachana nao. Wanakera sana kwa kifupi yani. Kwa sababu haiwezekani mtu unamuuzia vitu viwili 500, unamwambia 500, alafu anakuambia nina 300. Sasa si dharau hizo. Lakini unaachana naye tu. Unaona, unajua binafsi yani wafanya biashara yani kama hivi mtu anaweza kukudharau, umeona? Yani sasa anauza biashara ile anapata nini pale? Umeona? Lakini binafsi unaweza kuwa mtu anayeuza biashara ndogo ndogo anakuwa yani anapata kipato kikubwa kuliko hata anayelipwa kazi kwa mwindi. Sasa wanaonekana ni bora zaidi wanaofanya kazi kwenye makampuni kuliko mtu anayezunguka juani kama hivi kutafuta mawili matatu, ndio hivyo.
Hebu tupe siri moja, kwa nini umesema kwamba wale ambao wanafanya biashara kubwa hawapati kipato kizuri zaidi ya wale wanaofanya biashara hizi ndogo ndogo? Hebu niambie pale kunakuwa na nini katikati, yani mpaka inatokea hivyo?
Yaani issue ipo hivi, hela siku zote inafuata hela. Kwa sababu mimi huwezi kunifananisha na mwenye duka. Unaona ilivyo? Kwa hiyo mwenye duka lazima anapata kipato kikubwa. Ukiwa na mali nyingi, hata kama sasa hivi tunasema hali ni ngumu, umeona bidhaa zimepanda, kwa sababu kipindi hicho tulikuwa tunanunua mswaki wa mtoto hadi shilingi 2000, 2200, lakini sasa hivi mswaki wa mtoto unaweza kununua 3000, 2500, umeona. Kwa hiyo unaweza kukuta dazeni zima unaweza ukapata shilingi 500,000, lakini kutokana unauza vitu vingi unakuwa unajipatia kipato, unajikusanyia vya kutosha.
Inshallah, jambo la heri. Na ningependa kujua kwamba ni faida gani hasa ambayo unaipata kupitia hii biashara?
Faida ni nyingi, ila mtu yako huwezi kuweka hadharani, umeona, kwa sababu unavyotembea hivi unakuwa una malengo yako, umeona, unajiwekea baada ya mwaka fulani nifike sehemu fulani. Kwa hiyo nashukuru kutokana na biashara yangu Mpaka sasa hivi ijapokuwa ni vigumu kuweka mtu mambo yako hadharani, ila nashukuru kwa mwaka jana nilijiwekea malengo ninunue uwanja na nimeshanunua. Kwa hiyo ni technique ambayo kwa hiyo mwaka huu nao najipanga angalau nipandishe vyumba viwili. Kwa hiyo ndio vitu hivyo unakutana na changamoto nyingi kama hivyo.
Kumbe inawezekana kujenga kupitia hii biashara.
Kujenga inawezekana, kwa nini isiwezekane? Kila kitu kinawezekana.
Inshallah. Na pia ningependa kufahamu wewe kwako wewe unaendesha familia kupitia hii biashara au una biashara nyingine tegemezi ambayo inaweza ikasupport familia pamoja na mambo ya kiuchumi?
Mimi naendesha familia kutokana na hii biashara yangu kusema kweli. Kwa sababu mimi mwenyewe kwanza ni mvivu sana kusema yani niamke saa 12 mambo hayo mimi sinaga, mimi naweza kulala mpaka saa 3, umeona? Lakini kwa hiyo
Unajiamini vipi yani kulala mpaka saa 3?
Najiamini, sina na hakika. Mimi nauza madini haya, lazima yatoke. Wewe ukiuziwa miswaki miwili 500 ununue. Wakati dukani unajua unauzwa 500 mmoja. Nikikuuzia dawa labda 500 wakati dukani inauzwa 600 700, wewe ununue. Kwa hiyo kuna hati punguzo lipo la chini chini linapita. Kwa hiyo lazima ufanyaje? Lazima ununue.
Unafikiri ni kwa nini labda inatokea kwamba wafanyabiashara wengine huwa wanazidisha, yani wanazidisha ile bei ambayo ilikuwa imetajwa, then unakuja kuta wewe unauza kiasi fulani inakuwa ni hivyo, then wengine wanauza kiasi kingine. Yani shida ni nini wengine kupandisha bei ya vitu?
Kutokana na bidhaa ambavyo nitakavyonunua, umenielewa? Kwa sababu siku zote kila mtu hana soko moja. Unaweza kukuta mimi hapa nanunua labda duka fulani, pale nauzwa labda mswaki unauzwa 2200, umeona, pale unauzwa 2500. Kwa hiyo yani unakuta binafsi, yani unakuta kuwa yani kila mtu na anavyonunua zile bidhaa ndio nakuwa hivyo.
Shughuli pevu. Bwana wapenzi watazamaji, kama mlivyoweza kuona hapa ni Mbagala Rangi Tatu. Tumekutana na mjasiriamali ambaye anaweza kuendesha familia kupitia na biashara anayoifanya. Wewe wakati unaanza biashara yako ulianza na let's say capital, ile pesa ya kuanzia shilingi ngapi?
Imagine 300,000 tu.
Na unaweza ukakodisha na frame kabisa au?
Frame ya nini mimi? Nitapata tabu bure. Kwa hiyo kwa maana hiyo bado sijafikia level hizo. Kwa sababu ukikodisha frame itataka ulipe magharama kibao. Umeona? Kwa hiyo kwa maana hiyo bado sijafikia level hizo. Japokuwa tekniki kutembea kunakuwa nako kunaumiza. Kwa hiyo huu mwaka wangu wa mwisho, huenda tena mwakani ukija usinikute natembea tembea tena, labda nina ofisi yangu nimekaa sehemu, basi ndio malengo yangu makubwa.
Inshallah nakuombea. Bwana, kama mlivyoweza kuona bwana, tumeongea mawili matatu na mmeweza kujifunza kwanza biashara hii anayoifanya yeye sio mpaka lazima uwe na pesa nyingi, hata 300,000, yani pesa yoyote, mradi uwe na plan za kibiashara kama yeye alizoweza kufanya. Bwana, mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Mary Tadeus Asei. Hii ni Vijana Power TV. Msisahau kushare, kulike na kucomment ili muweze kupata update tofauti tofauti. Chao.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.